Mshusha hapo tu.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Asante. Karibu kabisa. Simama hapo. Mwengo, mkuu wa shule ya sekondari Jamhuri, karibu sana.
Asante.
Niko na ndugu yangu.
Naitwa Jackson Butoko, mwenyekiti kamati ya wazazi shule ya Jamhuri Sekondari.
Nafurahi kuwafahamu.
Asante, nashukuru sana. Umekuta shughuli yetu inaendelea sababu tuna vitu vingine vimeanza. Tunaomba tukukaribishe moja kwa moja kwenye ukumbi wetu.
Sawa.
Sawa?
Asante.
Haya, asante sana.
Wanasema.
Karibu. Karibu. Ndio mnamvalisha? Eh? Ndani? Mnavalisha ndani?
Au msonde sasa washatoa hadi mahali, yani hawapoi. Mtoto wangu huyo. Mambo mama. Marhaba. Tulikuwa tunaongea mimi na mama yako hapa kwa wewe, kwa kuwa ushamaliza shule inabidi tukuozeshe. Inabidi uozeshwe. Na unaona semaje bwana? Wewe usiniambie utaki. Usiniambie utaki. Mimi nishakula mahali. Yaani msonde mimi nikiwaambia kuwa mwanangu kataa, wataanza kwenda online. Mimi sitaki, sitaki.
Sasa baba mwenyewe na ndoto zangu kama hutaki mimi nitaenda.
Ndoto kitu gani? Ndoto si unalala unaziota?
Sasa baba, sio ndoto hizo unazosikia wewe.
Kwa hiyo unataka kuja kuwa nani?
Nataka kuwa dokta kama
Kwa hiyo unafikiri dokta rahisi rahisi tu, dokta, dokta.
baba. Sasa sitaki
Nishasema utaolewa, utaolewa tu. Ndio nishasema.
baba.
Ebo. Ala.
Yaani sisi ndo wazazi wako. Kama hutaki kutusikiliza sisi hapa, hautakuja kupata ushauri kwa mtu mwingine tena. Umesikia? Yaani sisi ndo tushaamua. Kwa hiyo hapo jiandae. Watakuja kutoa posa sasa hivi. Mimi naondoka, naenda zangu kupika. Sasa mama.
Hivi mdogo wangu, umeliona level ya chama?
Ndio mwanangu, anajua hiyo.
Umelionaje naje?
Yule mwamba kuliko hata sifuri.
Mwambia chama fundi mkali. Kweli haya, sawa.
Kesho mwanangu, kesho.
Haya, sawa sawa. Vipi tena?
Kaka, kaka, mama anasema mimi niolewe.
Vipi? Nini? Uolewe?
Ndio.
Kumbe baba naye ndio mwingine ndo kazi mtoshe.
Amesema ameshakula mahali na leo tena anakuja.
Anakulaje mahali wakati bado ni mtoto mdogo?
Yaani sijui, amesema ndoto za usiku anaziota.
Twende kwa mjomba, twende kwa mjomba. Haraka.
Eti pombe sio chai. We, pombe sio chai. Ah ah. Alo anaenda, anapiga mwe mwili wake kama kinyonga, anapiga kwenye jiwe.
Marahaba, marahaba. Niambie wajomba zangu. Na umekuja?
Mjomba, si tuna shida.
Naam. Shida?
Ndiyo, dada yako na shemeji yako nataka mimi olewe.
Dada yangu mama yako wewe.
Ndiyo, ndiyo.
Anataka uolewe. Sasa sherehe hiyo mjombe, pombe kama zote zitakuwepo. Wewe hutaki nini sasa?
Sa mjomba, mwenyewe nataka kutimiza ndoto zangu.
Ndoto?
Ndiyo.
Ndoto hata miti inaota. Unaona ndoto gani? Ndoto gani? Ndoto unaona hii ndo ndoto. Hii ndo ndoto. Unaona ndoto gani?
Nataka kuwa dokta.
Dokta.
Ndiyo.
Sasa kama zinaingia tu kama zinatoka. Sasa unataka nifanyaje kama mjomba wako?
Kamshawishi mama na baba, mimi sitaki kuolewa, nataka kusoma.
Nikamshawishi. Njoo njoo mjomba wako ndo anaongea, njoo. Sikia, wewe ukitaka kumshawishi mjomba wako, geuka kitu moja. Kitu moja tu mjomba. Na sikutaji mjomba, sikutaji. Nitaongea mimi.
Ila sasa mjomba, ujue shule imefungwa na hujaangalia.
Haya basi umeshindwa. Sorry, msipate hofu. Mimi nitamwambia. Wewe si mama yako, na si mama yako, na mimi si dada yangu. Msipate tabu, msipate tabu. Twendeni, twendeni, twendeni. Mimi nitamwambia msipate tabu. Twendeni tu. Alwala atarudi kweli mwanamke kama kinyonga atarudi kweli shiwe shiwe.
We dada we, sogea kuku, wewe dada wewe, sogea kuku, wewe, we dada we, sogea kuku, wewe dada
Ah, sasa leo nimejitahidi. Sidhani hata binti sijui moja. Ah, simama je, takuja tu.
sogea kuku, wewe dada.
Hodi.
Karibu.
Ah, asante dadangu. Naona unafanya usafi. Sasa.
Usafi kwa mwanamke dini.
Ah, kumbe. Sasa dada nakuhitaji mara moja.
Karibu.
Kaa tuongee.
Aya, niambie wewe kijana mpya gani? Maana sio kwa kututembelea.
Mpya hakuna, mpya ndo hizi. Dada, maisha magumu. Sema dada, afadhali wajomba zangu wamefika. Wajomba zangu hamjambo? Kaeni chini, kaeni chini. Ah, kupa, msikae, msikae, simameni pachafu. Sasa mjomba, eti mjomba. Dada, kuna shida nimeletewa na wajomba zangu.
Nakusikiliza.
Nasikia mjomba wako wa kike hapa anataka aolewe. Aolewe, naomba kubali.
Ndio.
Ah, hii mae.
Ushaanza, ndio maana hatutaki taarifa.
Dada nikwambie. Huyu kama binti ana haki zake. Afadhali shemeji umefika. Shemeji kaa hapa, kaa hapa shemeji tuongee.
Wewe hujaelewa shemeji?
Ah, shemeji usitukane, sijaja na hayo.
Hujaenda kupiga vyombo ni? Niambie.
Sasa dada, huyu ni binti. Na binti unavyojua ana haki zake. Na haki zake ni za msingi na kote duniani zimepitishwa kwa sheria ya watoto ya mwaka 1999.
Wewe hemu acha kupindapinda, nyosha maelezo. 99 imefanyaje? Nielewe kitabu au?
Sawa, maelezo hapo hivi. Mtoto wa kike ni sawa na mtoto wa kiume. Na yeye ana
Wewe. Kwa hiyo wewe ni sawa na huyu? Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwa kuwa nimemuoa dada yako na wewe nimekuoa.
usisababishe mjomba, naona unasababisha vita.
Au basi. Sasa sino sawa, Tuendelee.
Subiri niongee nimalize basi. Ehe. Mimi ni mjomba. Na mjomba ni hapo sisawishi, sawa.
Mama sasa je?
Huyu mtoto wa kike ana haki zake. Yeye kamaliza shule ya sekondari juzi, si ndio? Ana haki ya kuendelea na masomo, sio kuozeshwa.
Ndio. Hakuna hapa cha kuendelea. Hapa mimi nishasema namuozesha.
Subiri, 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 subiri. Unamjua president wa nchi?
Nani huyo?
Mama Samia Suluhu Hassan amepita sasa.
Hapo sasa. Mimi nikajua bado Nyerere, kumbe Samia.
Bado hujasema. Na bado huyu mtoto akiendelea anaweza.
Mpaka niseme. Basi majirani kwanza.
Majirani afadhali mmefika. Kwa kweli hii elimu inabidi ifike kote, yaani kwa ndugu, wazazi, majirani mpaka wanafunzi.
Sikia basi mjomba, hebu nishawishi.
Subiri.
Yaani nishawishi.
Nakushawishi mjomba. Mjomba, ukimsomesha mtoto wa kike unapata faida mara tatu zaidi ya kumuozesha.
Niambie.
Kwanza, atasaidia familia. Yeye akisoma na akiwa daktari, unafikiri atafanyaje kama sio kukupa hela mjomba?
Ndio. Ila kweli hapo atanitibu.
Na akikupa hela wewe, atamtibia yule, na akimtibia yule, taifa litapata nguvu kazi.
Afu ndakuwa na kitambi.
Nini sasa unataka?
Sawa. Basi subiri mjomba. Ni madhara gani ambayo atapata mwanangu endapo nitamuozesha akiwa na umri huu?
Hapo umeongea. Madhara atakopata mtoto wa kike ikiwa ataozeshwa katika umri mdogo, anaweza akavujwa na damu nyingi wakati wa kujifungua.
Ai, basi mjomba.
Pia anaweza akapoteza maisha yake na maisha ya kichanga kilichopo tumboni mwake.
Ai, asante.
Na wewe unaweza ukawa hujapata faida yoyote.
Mzee Biology F, Civics F, Kemia B. Haya, mnaona sasa, wazazi msitegemee kwa mtoto wa kiume peke yake. Mtoto wa kike pia anaweza akatimiza malengo. Mtoto wa kike pia anaweza akafanya jambo kubwa kama Mama Samia. Jamani, makofi kwa
Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu mwaka 2023. Mgeni rasmi, afisa elimu sekondari, Mheshimiwa diwani, afisa mtendaji wa kata Mchafukoge, mratibu elimu wa kata Mchafukoge, mwenyekiti wa bodi ya shule na wajumbe wako wote, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wajumbe kamati ya wazazi, wageni waalikwa, watumishi Jamhuri Sekondari, tunawasalimu sana. Shikamoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, ninayo furaha kuwakaribisha katika sherehe ya kuaga wanafunzi wenzetu wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2023 katika shule yetu ya Jamhuri. Ifuatayo ni risala fupi iliyoandaliwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu. Uongozi wa shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukujulisha kuwa mkuu wa shule wa kwanza alikuwa marehemu Mama Margaret J. Moshi kuanzia 2004 hadi 2009. Alifuatiwa na marehemu Mama Ruth Mwang'ada 2009 hadi 2010. Mwaka 2011 alikaimu Mwalimu Nestor A. Nelson, ambapo alikuja Mama Juliet Matao 2012 hadi 2015. Mwaka 2015 hadi 2019 alikuwa Mwalimu William H. Mgulo, na kipindi hiki tunaye Mwalimu Boniface Mwaliwego. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina jumla ya wanafunzi 717 ikiwa wavulana 374 na wasichana 343. Kuna walimu 30 na vibarua wapo 4, ikiwa ni karani mmoja, walinzi wawili na mtunza mazingira mmoja. Mafanikio, ufaulu. Mwaka 2022 matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha 4 yalikuwa ni daraja la kwanza 75, daraja la pili 47, daraja la tatu 21, daraja la 4 18 na daraja 02. Shule imeweza kupokea vitabu vya masomo ya sayansi na sanaa kutoka serikali kuu, ambapo imepelekea kuweka urahisi kwa wanafunzi kujisomea. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuwa na walimu wazoefu wanaojali na wenye juhudi katika kuhakikisha wanafunzi wanaelewa kwa kiwango cha juu. Pia wanatoa mazoezi ya kutosha katika ufundishaji. Shule imefanikiwa kupata kompyuta 25 ambazo zimefadhiliwa na Kamara Computer Foundation. Hii imerahisisha kujifunzaji kwa wanafunzi wa ufundishaji kwa walimu, kwani kompyuta hizo zina vitabu vya masomo yote kutoka TAI Tanzania Institute of Education. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuliyonayo, shule yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Ukumbi wa shule una paa linalovuja, linahitaji ukarabati ili kuleta usalama hasa wakati wa mitihani. Pia tuna upungufu wa vifaa vya michezo, mfano mpira wa kikapu, netball, jezi na mpira wa miguu. Pia shule yetu inakabiliwa na upungufu mkubwa wa madawati na viti, hivyo kutokidhi mahitaji ya wanafunzi wote shuleni. Na hii ni kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi wanaopangiwa hapa. Pia kuna upungufu mkubwa wa karatasi za mitihani na ukosefu wa mashine ya kuchapishia mitihani. Shule inakabiliwa na ukosefu wa mashine ya kuchapishia mitihani, photocopy machine. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo ndizo changamoto ambazo sisi kama wanafunzi tunaobaki tunakabiliana nazo. Hivyo tunahitaji msaada wa hali na mali kwa lengo la kutimiza ndoto zetu. Shukrani. Tunapenda kuwapongeza uongozi wa shule, walimu wote pamoja na watumishi wasio walimu kwa kushirikiana na wazazi katika kufanikisha malengo na mikakati ya shule na kuweza kuinua kiwango cha nidhamu ya wanafunzi na taaluma yao. Mwisho, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali wito huu. Ni imani yetu kuwa utazitupia macho makali changamoto zetu zipungue kama sio kuzimaliza kabisa.
Tunakutakia kazi njema na maisha marefu katika shughuli za ujenzi wa taifa. Imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu. Imesomwa na Anna Cletus Kakusa, kidato cha tatu, kwa niaba ya wanafunzi wote wanaobaki 2023. Asante.
Rasmi kwa sekta binafsi atajitambulisha mwenyewe baada ya kumaliza mimi hii. Lakini na mwingine ni mgeni rasmi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya utambulisho huo niweze kusoma ukaribisho wangu mfupi. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Shule ya Sekondari Jamhuri, mahafali ya 17 ya kidato cha 4, tarehe 13 mwezi wa 10 2023. Mheshimiwa wageni wetu rasmi, meneja wa TRA mkoa wa Ilala, mkurugenzi mwendeshaji wa Manara Online TV, waheshimiwa viongozi wa elimu, waheshimiwa viongozi mlioambatana wageni rasmi, Mheshimiwa diwani wa kata yetu hii, mratibu elimu kata, waheshimiwa mwenyekiti wa bodi wa shule hii na wajumbe wako wote, waheshimiwa wakuu wa shule na walimu wakuu wa shule za msingi mliofika hapa leo, waganga wakuu wa hospitali zetu za Mnazi Mmoja, Apollo na Apollo, waheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa
Waheshimiwa wageni wote na wazazi waalikwa, ndugu walimu wa shule hii, wafanyakazi wasio walimu, wanafunzi waagwa na wanaobaki, ndugu jamaa na marafiki na majirani wote wa shule hii mliofika leo, mabibi na mabwana, na wasalimu tena katika jina la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakaribisha sana, karibuni hapa katika shule yetu ya sekondari Jamhuri. Waheshimiwa wageni rasmi, nahisi kupata tunu ya pekee kuwa nanyi hapa kama wageni rasmi kwa mahafali yetu ya 17 ya kidato cha 4 kwa shule hii. Aidha, natarajia mmeacha shughuli zenu, ujumbe utakaotoa hapa utawafikia wengi na ni njia mojawapo ya kutoa shukrani kwa wazazi na Watanzania, kwani ni wadau wa shughuli zenu za TRA na Manara Online TV. Waheshimiwa wageni rasmi, tunajua kwamba ninyi mliopo kwenye taasisi za binafsi na serikali ni wanaharakati katika swala la kuinua elimu hapa nchini. Hivyo inawezekana kabisa mkachochea maendeleo ya shule hii kwa kuipa kipaumbele zaidi, iwe ni case study katika huduma zenu, ili iweze kuwa miongoni mwa shule za wananchi zinazoweza kuvutia na kutoa elimu hivyo iliyo bora zaidi katika mkoa wa Dar es Salaam, hasa katika kuboresha meza na viti kwa matumizi ya walimu na wanafunzi. Waheshimiwa wageni rasmi, hapa mwisho ni matumaini yangu sijawachosha, na kwa sababu hiyo naomba nikariri tena shukrani zetu kwenu kwa kutupa heshima hii ya pekee na zaidi kutusikiliza. Aidha, niwapongeze tena wahitimu wote kwa kuwatakia kila laheri na weke bidii kwa kujituma zaidi katika masomo kwa lengo la kukabili vizuri mtihani wao utakaoanza tarehe 30 mwezi wa 10 2023 kwa kidato cha pili na tarehe 13 mwezi wa 11 2023 kwa kidato cha 4. Waheshimiwa wageni rasmi, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwenyekiti wa bodi wa shule hii, ataanza kumpa nafasi Manara Online TV na baadaye atafuata mheshimiwa wetu wa serikali kutoka TRA. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibu mwenyekiti uweze kuwakaribisha ndugu zetu hawa. Asante sana. Nani yangu? Mheshimiwa hapa, asante. Mheshimiwa hapa, asante sana. Haya.
Asante sana. Asante sana mkuu wa shule kwa risala na maelezo mafupi kutokana na shule. Sasa kazi yangu nimepewa ni kuwakaribisha wageni rasmi, lakini nawaombeni masikio yenu.
Na asante sana, nashukuru sana. Manara inaanza.
Katika hotuba zenu mmeeleza matatizo.
Tutaona baadaye.
Sasa kama tutataka yatatuliwe, basi naomba masikio ili tuweze kuwasikiliza wageni rasmi.
Huyu anataka kuondoka.
Karibu mgeni rasmi wa kwanza, Bwana Manara, karibu sana.
Hii kampachike, kampachike. Ishike ibinyi hapa, ibinyi hapa, angalia.
Kampachike Manara.
Jamhuri oye! Shule ya Jamhuri oye! Wahitimu wetu safi, mtashinda mitihani. Waheshimiwa viongozi wa meza kuu, walimu na wazazi, wafanyakazi na wanafunzi, habari za mchana. Bahati mbaya sana, leo ni miongoni mwa siku fupi kwa sababu ni siku ya Ijumaa na muda wa kwenda kufanya ibada ndio huu. Kwa hiyo kwa heshima ya viongozi Na kwa ridhaa yenu walimu, nitatoa speech fupi na mniruhusu nikawahi sala, lakini pia mchana wa leo nasafiri kuelekea Mwanga mkoani Kilimanjaro. Nimealikwa kwa shughuli kama hii, mahafali ya shule. Kwa hiyo nitaungana na wenzenu kule kesho kwenye graduation. Mimi yangu ni machache. La kwanza ambalo nataka nianze nalo, ukitaka kuua taifa lolote duniani, ukitaka kuua nchi yoyote duniani, anza kuua elimu. Ukiona nchi haitaki kutoa elimu kwa vijana wake na watoto wake, basi imejiandaa hiyo nchi kuwa taifa lililokufa. Serikali yetu inatambua hilo, na ndio maana leo tupo hapa katika mahafali ya 17 ya shule ya sekondari hii ya Jamhuri. Sisi tuliokuwa maeneo haya, mwalimu, tunafahamu shule hii ilijengwa mahsusi kwa ajili ya kusomesha watoto wenye asili ya Kiasia. Wengi kama mlikuwa hamjui, shule ya Jamhuri ilijengwa maalum kwa ajili ya watoto wenye asili ya Kiasia na ilijengwa na serikali ya kikoloni ya Uingereza. Waligawa aina tatu za watu, wao wazungu daraja kuu, alafu kuna daraja la pili watoto wa Kiasia, alafu watoto wa Kiafrika. Sasa hii ilikuwa maalum kwa ajili ya watoto wa Kiasia. Na shule hii miaka sisi tunakuwa, mimi nimesoma jirani hapa primary, shule ya Bunge. Kwa hiyo ili niende Kariakoo kwetu lazima nipite hapa. Unakwenda kwa mguu, unatoka kule Bunge unapita hapa unaenda nyumbani Kariakoo. Ilikuwa moja ya shule ambayo hata wakati wetu sisi ilikuwa na ufaulu mzuri sana. Wakati ule ilikuwa primary school. Na nimefurahi kusikia kwenye mitihani yenu ya mock hakuna zero. Na nimefurahi kusikia mwaka jana mlipata division 1 za kutosha na zero chache. Sasa niwaambie wahitimu, wekeni malengo. Binadamu anaishi kwa malengo. Msikubali ukapata zero katika mtihani wako wa form 4. Ukipata zero leo, unatengeneza zero ya maisha yako ya kesho. Weka malengo, amua, zungumza na dhamira yako, soma vizuri mtihani, elewa maswali yote vizuri kwa ufasaha, jibu bila haraka, utashinda mtihani. Na dalili ya ushindi wako itaiweka kesho yako vizuri katika maisha. Asikwambie mtu, huku mtaani kugumu sana, huko nje kugumu sana. Washukuruni sana wazazi wenu, washukuruni sana walimu wenu. Msijaribu kucheza na maisha. Maisha unayo sasa, nenda kafanye mtihani wako ukiiweka kesho yako kwenye kichwa chako. Umri wenu wa miaka 16, 15, 17 mpaka 18 ni umri ambao unajichagulia wewe maisha yako ya kesho. Yaani hii ndio time yako, huna time nyingine na hairudi nyuma. Sisi hapa wote tulioko mbele hapa, na hakika wote ukisoma nafsi zao na nyoyo zao, wengetamani warudishwe rika lenu ili wafanye yale ambayo hawakuyafanya wakati wenu. Kila mwanadamu anatamani kurudi nyuma katika umri. Sasa wewe upo katika umri ambao hutakiwi urudi nyuma. The choice is yours. Utaamua mwenyewe baadaye uwe nani. Maisha unapanga sasa. Sisi wazazi wenu kiukweli tunasubiri hatma. Huo ndio uhalisia. Tunamaliza maliza maisha, nyie ndo mnaanza. Mtihani wako wa kesho kutwa tarehe 13 utapanga kesho yako ya baadaye. Naomba hili likae kwenye kichwa chako. Aidha upate 0 urudi mtaani, au upate division 4 ambayo hivi sasa haina value, au upate division 3 ambayo haina credit, au uamueje. Pambana leo. Nimeona hapa mmecheza vizuri sana, nimeona sanaa ya maigizo nzuri sana. Hiyo ni sehemu ya kuchangamsha mwili, na umri wenu ndio unataka hivyo. Lakini tumieni sanaa hii, tumieni michezo hii kama part ya kutanua brain zenu. Lakini la pili, wako watu wa serikali, wa TRA, na itasikika huko. Mimi ningetoa rai moja kwa serikali yangu. Ukiwauliza wanafunzi wengi kwa nini wanafeli, wanaofeli, jawabu lao ni moja kubwa: wanachanganyiwa kande na choroko. Primary huku wanasomeshwa syllabus nzima na masomo mengi kwa lugha ya Kiswahili. Wakiingia sekondari wanakutana na Kiingereza. Bahati mbaya sana tulionayo Tanzania, wengine lugha yao ya kwanza sio Kiswahili. Wako watoto ambao lugha yao ya kwanza aidha Kisukuma ama Kinyakyusa ama Kidigo. Anakutana na Kiswahili vizuri akianza primary. Akifika sekondari unamletea Kiingereza. Sometimes tunachagua kufeli wenyewe. Serikali, kwa wito wangu mimi na kwa nasaha zangu na kwa fikra zangu, huu sasa ni wakati wa kuamua tusomeshe Kiswahili kutoka primary mpaka chuo kikuu, au tufundishe kwa Kiingereza kutoka primary hadi chuo kikuu. Yaani lazima tufanye maamuzi. Yaani lazima tufanye maamuzi kama nchi. Sijui labda kuna jambo linafanya uamuzi huu uchelewe, lakini ingefaa kuwe na national debate, mjadala wa kitaifa. Tunataka watoto wetu tuwafundishe kwa lugha gani? China wanasomesha kwa lugha yao ya Kichina. Kiingereza ni sehemu ya somo. Urusi wanasomesha watoto wao kwa lugha ya Kirusi, kama Kiingereza ni sehemu ya somo. Wafaransa wanasomesha watoto wao kwa lugha ya Kifaransa kuanzia nursery mpaka university. Kiingereza ni sehemu ya masomo. Na sisi tuamue tusomeshe watoto wetu kwa Kiswahili, Kiingereza kiwe sehemu ya masomo, au tuwe kama Wakenya tusomeshe syllabus zetu kwa Kiingereza alafu Kiswahili iwe ni sehemu ya somo. Tuamue wenyewe. Mimi kwangu nadhani hiyo ndio rai yangu, lakini la mwisho niwatakie kila la kheri. Nimeisikia risala ya wanafunzi. Bahati mbaya risala imesomwa mbele ya management ya TRA. Hawa Ndio watoza ushuru. Katika misingi tu ya kawaida, mimi nikiahidi kitu mbele ya wenye pesa nitakuwa stendi haki. Hawa ndio wenye pesa, pesa zote za nchi hii. Yaani kwa kifupi, taasisi tajiri zaidi Tanzania ni TRA. Naahidi nini mimi? Mwalimu, mnanipa mtihani, lakini kwa sababu mimi ni Yanga,
Ni kwa shule ya Yanga.
Wananchi oye! Yanga oye! Kwa kuwa mimi ni mwananchi Young Africans Sports Club, basi nawaomba, yuko meneja wetu hapa, walimu mkachukue jezi na mipira siku ya Jumatatu, Mungu akipenda, za Yanga. Kama mngetaka jezi la Simba, singemwita msemaji wa Simba. Kwa hiyo mwalimu mkuu utafanya mawasiliano, mkachukue jezi za Yanga ambazo zitakuwa jezi za shule hii. Lakini ningewaomba, nimeona kweli kunahitajika ukarabati. Sisi tuko tayari kushirikiana na uongozi wa shule na bodi kushiriki katika fundraising ya kukarabati hii shule. Sio kila jukumu ni la serikali, majukumu mengine ni yetu katika jamii kama wazazi. Andaeni jambo hilo, tutashirikiana. Mwaka jana nilialikwa kwenye graduation fulani, nikaahidi Division 1 isiyozidi pointi 10 na inunua kwa 500,000. Wewe mimi nimesoma O level, nimesoma Chimala Mbeya. Naomba nisikilizeni. Naomba nisikilizeni. Wakati nakaribia mtihani wa form 4, babangu mdogo alikuwa anaishi nje, akanambia kwa barua, wakati ule hakuna simu za mkononi, barua nimeipokea kutoka Itali, nimeipokea Mbeya Chimala, akinambia ukipata division 1 utanambia unataka zawadi gani. Sasa mimi ndo nilikuwa kijana wa miaka 16, 17, nikawa natamani niwe na gari yangu, utoto. Nikamwambia nataka gari, akanambia nataka upate division 1. Na wakati huo mimi nasoma kwenye ile shule, toka imeanzishwa ilikuwa haijawahi kupata division 1. Fikiria mtihani nilojipa. Mungu akanijalia nikapata 1 ya pointi 7, nikachaguliwa kwenda high school ya Mzumbe ikiwa special school. Nikanunuliwa Volkswagen Beetle. Na mimi nawaambia atakayepata division 1 isiyozidi points 10 natoa 500,000 kwa kila mwanafunzi.
Hata zikifika 40 natoa. Kwa hiyo ukipata 1 ya 11 sio yangu hiyo, hiyo yako. Sawa? Basi niwashukuru sana. All the best kwenye mitihani yenu. Msisahau kumweka Mungu mbele, yeye ndio kila kitu. Na mliobakia someni kwa bidii, siku nyingine mnialike, tuko pamoja. I love you, I love you, I love you so much. Mungu, I love you, I love you. Thank you.
Asante sana.
Hongera sana, asante.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Asante, karibu sana.
Jamani wanafunzi, challenge accepted. Challenge imekubalika. Mahitaji ya tano.
Sana Mungu. Asante, kila la heri.
Ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine.
Eti waseme usimame pale upige picha mara moja na watu.
Haya, sawa, wako wapi?
Hawa walio huku na huku.
Haya.
Waliomaliza simama.
Naomba wasimameni, simameni tupate picha nzuri.
Na baadaye utapiga na walimu.
Simameni hapa tupate picha pamoja.
Waje hapa, mgeni rasmi anasimama.
Tafuta mwenye. Hivi. Go. Wameanza wasichana mwana Simba simsogelee.